ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuazima pumzi tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika majlisu dhikri, kikao hiki kitukufu cha kumtaja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kwetu ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Utafiti umefanyika, tena utafiti yakinifu, na ikagundulika vitu vitatu vina mchango mkubwa kwa mwanadamu kuharibu afya yake na kuharibu maisha yake kwa ujumla. Kitu ambacho kinashika kasi ni hasadi pamoja na vijicho. Tunapoizungumza hasadi, ndiyo iliyosababisha mauaji ya mwanzo toka kuumbwa kwa dunia. Hasadi. Na maana ya hasadi ni kutamani neema alionayo mwenzako imuondokee. Na maumbile ya binadamu ndivyo yalivyo. Ni mtu kutamani neema alionayo mwenzio imuondokee. Ukishatamani hilo tayari wewe unaitwa ni hasidi, ni mtu mwenye husuda. Yawezekana ukawa unatamani neema ya afya alionayo mwenzako imuondokee, au neema ya mali aliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu imuondokee, au neema ya biashara, au neema ya cheo, neema ya ndoa, neema ya watoto. Ukijikuta wewe unatamani neema alionayo mwenzako iondoke, basi moja kwa moja wewe ni hasidi. Na mtu yoyote mwenye husda huwa kunazalika kwenye macho yake mionzi. Ile mionzi inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye ile neema aliyokuhusudu nayo. Ikishafika ile mionzi kwenye neema uliyohusudiwa nayo, pale pale inakuwa ni sababu ya kuiharibu hiyo neema. Kama kakuhusudu kwa neema ya afya, afya huwa inaharibika. Kama amekuhusudu kwa neema ya biashara, biashara huharibika. Kama amekuhusudu kwa neema ya ndoa, Kunatokea mizozo baina yako wewe na mumeo au na mkeo, inakuwa ni baitu rahili wanizai walfiraqi, ni nyumba ya kufukuzana, nyumba ya kugombana, nyumba ya kuzozana, kutishiana matalaka. Kumbe tayari hasidi amekuhusudu, kukazalika kupitia macho yake mionzi ikaenda mpaka kwenye hiyo neema aliyokuhusudu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kina mchango mkubwa kwa binadamu kuharibu afya zao na kuharibu maisha yao ni husda, ambayo wakati mwingine huwa inaambatana na kijicho. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu, biashara za watu, ndoa za watu na kadhalika. Kijicho hicho ni hatari sana, lakini leo tumeghafilika. Tunajali sana uchawi, tunajali sana mashetani, lakini kumbe namba moja kitu kinachoshika kasi kuharibu maisha ya watu ni hasadi inayoambatana na kijicho. Nimesema mwanadamu wa kwanza kufa ilikuwa ni kwa sababu ya husuda. Tunasoma historia ya watoto wawili wa Adam ambaye ni Qabil na Habil. Nabiullahi Adamu alayhi salam alikuwa na kawaida kwa siku anazaa watoto wanne. Asubuhi anazaa mwanamume na mwanamke, na jioni pia anazaa mwanamume na mwanamke. Sasa huyu mwanamume aliozaliwa asubuhi anamuoa yule mtoto aliozaliwa jioni wa kike, na huyu mwanamume aliozaliwa jioni anamuoa huyu mwanamke aliozaliwa asubuhi. Ikatokea yule Kabil analazimisha amuoe nduguye alozaliwa naye asubuhi, ambaye alikuwa anaitwa Iklima, na ilikuwa inatakiwa amuoe Layudha alozaliwa jioni. Kesi hii akapelekewa Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Nabiyullahi Adamu akapewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ya kuihukumu. Akaambiwa kila mmoja apeleke sadaka mlimani. Kabili yeye alikuwa ni mkulima, akapeleka ngano iliyochakaa, na Habili yeye alikuwa ni mfugaji, akapeleka kondoo aliyenona. Ukaja moto pale mlimani ukala kondoo wa yule Habili, ikaonekana yeye ndiye atakayemuoa Layudha, na wewe Kabili unatakiwa umuoe Iklima. Yule Kabila akaingiwa na hasadi kwa neema aliyojaaliwa mwenzie, akaahidi kumuua. Na kweli Adam alipokuwa anatekeleza ibada ya hija hayuko pale, huyo Kabila akachukua jiwe akamvizia ndugu yake Habili amelala, akampiga nalo kichwani, ikawa ni sababu ya kumuua. Huyu ni mwanadamu wa kwanza kufanya makosa, lakini chanzo chake ni nini? Ni husuda. Ndio maana tunasema maisha ya wanadamu yameharibika, afya za wanadamu zimeharibika, biashara za wanadamu zimeharibika. Kitu cha kwanza kinachochangia ni husuda. Tazama, mauaji ya mwanzo yanafanyika kwa sababu ya husuda. Lakini hata Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya husuda tu. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Adam aliwaambia malaika, inni ja'ilu fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka kwenye ardhi kiongozi. Malaika wakamwambia, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
E Mola wetu, unataka kumweka humo kiumbe atakayefanya ufisadi na kumwaga damu, na sisi tunakusabihi kwa sifa zako na tunakutakasa. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua. Wapo miongoni mwenu wana hasadi. Akaumbwa Nabii wallahi Adamu alayhi salam kutokana na udongo, akapuliziwa roho. Kisha Mwenyezi Mungu akawaita malaika wote, wa allama Adam al-asmaa kullaha, na akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kisha akawaambia malaika, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi mnasema kweli, nikimuumba mwanadamu atafanya ufisadi na kumwaga damu. Wale malaika wakasema, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mwenyezi Mungu, sisi hatuna ilmu ila kile ulichotufundisha wewe ni mjuzi mwenye hikima. Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, ya Adam ambiuhum bi asmaihim, waambie majina yao. Akaanza kuwatajia kimoja baada ya kingine. Allah akatoa amri, usjudu li Adama, sasa msujudieni Adam, ile sijida ya maamkizi. Fasajadu illa iblis aba wastakbara, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi alikataa na akafanya kibri, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Kwa nini Ibilisi alikataa kusujudu? Hasadan min indi anfusihim, kwa husda tu alionayo katika nafsi yake. Kwa bado tunarudi pale pale, miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kuharibu maisha ya watu ni husda. Kwa lazima tujue tunajiepusha vipi na husda. Usikimbilie tu umerogwa, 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 kumbe wakati mwingine umehusudiwa. Hasadi inaanzia ndani ya moyo, kisha kunazalika kwenye macho, mionzi inakwenda moja kwa moja kwenye ile neema ambayo anakuhusudu mtu. Kama anakuhusudu afya, basi unaweza ukatetereka wewe kiafya, ukapatwa na maradhi, unakwenda hospitali, unafanya vipimo vyote, lakini tatizo halionekani. Kumbe wallahi ni hasadi tu ndio imezalisha mambo yote haya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amarana an nasta'idha min alhasidi kama amarana an nasta'idha min ashaitani rajim, akatuamrisha tujilinde kutokana na mtu mwenye husda kama alivyotuamrisha tujilinde kutokana na shetani aliyelaaniwa. Yaani angalia namna mtu mwenye husda anavyotisha. Si tunaambiwa tujilinde kutokana na shetani, lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamuru tujilinde kutokana na mtu mwenye husda. Sasa unajikinga vipi ikiwa kila unapotangaziwa dua wewe hutaki kushiriki kwenye dua? Ndio utajikuta kila siku mambo yako wewe yanaharibika kila siku. Niliwahi kukupeni kisa cha bwana mmoja wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Huyu bwana alikuwa ni maskini, lakini alikuwa na jirani yake ambaye ni tajiri. Huyu jirani alikuwa akimsaidia sana jirani yake huyu ambaye ni maskini. Wakati mwingine chai yake, chakula chake cha mchana, usiku, matibabu, akimsaidia sana. Lakini huyu maskini anayesaidiwa, kumbe alikuwa anaungulika moyoni mwake, hasadan min indi nafsihi. Husda ilikuwa iko kwenye nafsi yake, anachukia sana, anatamani hiyo neema alionayo jirani yake imuondokee. Hivi ndivyo tunavyoishi. Siku moja akamfuata Nabiullahi Musa, akamwambia, ewe Musa, wewe una kawaida ya kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nataka ukifika huko katika mlima wa Sinai, baada ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, mfikishie Allah ombi langu. Mimi ni fukara sana, Sijui kula yangu, vaa yangu, namna gani najitibia. Mwambie anifungulie milango ya mali na mimi nionekane ni mwanadamu katika binadamu. Nabiullahi Musa alayhi salam alipokwenda katika mlima wa Sinai, alipozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akafikisha message ya huyu bwana. Mwenyezi Mungu akamwambia, niko tayari kumfungulia riziki, tena atakuwa tajiri, lakini kwa sharti moja tu. Huyo bwana ana jirani yake ambaye ni tajiri, jirani ana uwezo, na huyo tajiri anayepunda amemfuga pale nyumbani kwake. Huyo punda ni mgonjwa sana, amedhoofika sana, amekonda sana, lakini kinachomuuguza punda huyo ni hasadi na kijicho kinachotokana na huyo jirani ambaye ni maskini. Sasa mwambie anyanyue mikono amuombee yule punda kwangu mimi, mimi nitamponya yule punda na yeye nitamfungulia riziki. Musa akaona hili ni jepesi tu, yule bwana kumwambia anyanyue mikono amuombee punda ili aweze kupewa utajiri, jambo jepesi. Nabiullahi Musa alayhi salamu anarudi mjini, mtu wa kwanza kukutana naye ni yule bwana maskini, tena akimngojea kwa hamu. Musa, niambie, umefikisha ujumbe wangu? Asema tabaan, nimefikisha. Ehe, Allah kasemaje? Asema wewe una jirani yako, huyu jirani ni tajiri na akikusaidia sana kwenye matatizo mbalimbali, lakini anaye punda wake amedhoofika, mgonjwa, kumbe ni kwa sababu ya husuda yako wewe na vijicho vyako wewe. Hebu nyanyua mikono umuombee huyo punda, Mwenyezi Mungu atamponya yule punda. Akishamponya wewe utafunguliwa riziki na Allah. Yule bwana unajua alisema nini? Alimwambia, e Musa, kama masharti yenyewe ya kupata pesa ndio haya, potelea mbali, hata hizo pesa mimi sizitaki. Kakataa kuwa tajiri. Yeye raha yake ni kumuona yule punda amedhoofika, raha yake ni kumuona yule punda mgonjwa. Sasa ikifikia mwanadamu anaweza kumhusudu mnyama, anashindwa kukuhusudu wewe binadamu mwenzie. Sasa tunaghafilika na hasadi, tunaghafilika na macho ya watu. Sisi tunaangalia uchawi tu, kumbe kuna jambo ambalo linatudhuru kuliko hata huo uchawi wenyewe, kuliko hata hao mashetani wenyewe. Husuda ni mbaya sana. Kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salam na ndugu zake, nyinyi mnajua. Yusuf aliwahi kulala akaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Kisha akaenda kumwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ewe baba yangu, usiku wa leo nimelala nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Unajua Yaakubu alimwambia nini mwanawe? Alimwambia, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Ewe mwanangu, usiwahadithie ndugu zako ndoto yako hii. Ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi kwa husda. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Aliyeota ni mtume, na yule anayempa tahadhari mwanaye pia naye ni mtume. Angalia, husda ilikuwa ikiogopa mpaka na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli wale ndugu walikaa wakashauriana, Yusufu anapendwa sana na baba yetu, na sisi tuna nguvu na ni wengi. Maana yake Nabiiullah Yaqubu alizaa kwenye tumbo jingine watoto wengi, na tumbo la Yusufu akazaliwa wawili tu. Sasa hawa ndugu wengi wakasema sisi ndio wengi, wakasahau kwamba ni watoto wa baba mmoja, wanatofautishwa na matumbo tu, kama ilivyo leo. Yaani mtu ambaye unachangia naye baba lakini umetofautiana na mama, unamuona kama si nduguyo. Hii ni husda tu. Wakasema hakika Yusufu na ndugu yake wanapendwa sana na mzee, na sisi ndio wengi, baba yetu kapotea. Wakakubaliana kwenda kumuua Yusufu. Ni kisa kirefu, lakini walimtumbukiza nini? Kisimani.
Hasada min indi anfusihim, hii ni husuda ambayo ilikuwa inatoka kwenye nafsi zao. Sasa watu tunaghafilika na hasad. Lakini hata huyu Yaqubu wakati anawatuma wanawe waende Misri, aliwaambia udkhulu min babi mutafarriqa, mkifika Misri ingieni kupitia milango tofauti, msiingie mkapitia mlango mmoja, tofautianeni katika kuingia. Wafasiri wa Qur'ani wanasema kwa nini Nabiullahi Yaqubu aliwaambia waingie kupitia milango tofauti? Anasema walikuwa ni watu wenye personality, walikuwa ni handsome boys, walikuwa ni wazuri. Akaogopa wanaweza wakapatwa na vijicho, wakahusudiwa. Maana kundi likiingia kwa pamoja hivi macho ya watu wote yatawaelekea. Sasa mtume wa Allah anaogopa husuda. Vipi mimi na wewe tusiogope hizi husuda? Husuda zinaharibu afya zetu, zinaharibu biashara zetu, husuda zinaharibu ndoa zetu. Mtu anaweza akakutazama tu kwenye biashara yako, wallahi usiuze, kwa kukutazama tu, kumbe tayari amekwishatumbukiwa nyongo. Hili ni jambo la kwanza linaloharibu maisha yetu, lazima liondoshwe na lazima tujikinge na mambo kama haya. Lakini jambo la pili ndio huu uchawi huu. Na mchawi hawezi kufanya uchawi wake mpaka ashirikiane na shetani wa kijini. Tunaambiwa as-sahiru washaitan qarinani iltaqaya fi ma'siyati llah, mchawi wa kibinadamu na shetani hawa ni washirika wawili wamekutana kwa lengo la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapochukua uchawi ukamroga mwenzio, wewe umemuasi Allah, na mshirika wako anakuwa ni shetani, na mafikio yako siku ya Kiyama ni katika moto wa Jahannam. Mchawi hana salama. Sasa kuna mwingine yeye anajihesabu kuwa si mchawi, lakini anakwenda kwa mganga wa kishirikina kwenda kutaka kuharibu maisha ya mwenzie. Wewe ni mchawi tu. Uchawi si mpaka upae angani. Kile kitendo unakwenda kwa mganga wa kishirikina, unaenda kushika dawa ili umroge mwenzio, tayari na wewe unakuwa ni mchawi. Isipokuwa wachawi wanazidiana tu, yuko anayepaa usiku na wewe unakwenda kwa mganga wa kishirikina, kile anachokupa mganga ule ni uchawi. Labda vinginevyo mganga akuongopee, lakini kama mganga anajua kweli huo uchawi na akakupa, na wewe tayari unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye uchawi. Kwa lazima ieleweke kwamba mchawi wa kibinadamu na shetani wa kijini hawa wanashirikiana fi maasiyati llahi taala, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mshirikina yoyote na mchawi yoyote, satara fi wajhihi dhulmatan masdulatan, ukimtazama usoni utamuona kuna giza nene ambalo limetanda, yani anakuwa hana nuru. Mshirikina yoyote, mchawi yoyote, we mtazame kwenye uso wake, uso hauna nuru. Na ukitaka kulijua hilo, kama kuna mtoto mdogo akiingia tu mtu ambaye ni mshirikina au mchawi, yule mtoto anaanza kulia na kupiga kelele. Hizi ndizo athari zinazotokana na uchawi. Kwa hiyo uchawi pia na wenyewe una mchango katika kuharibu maisha yetu, na uchawi upo. Soma kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema faulqiya saharatu sujada, wachawi wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, wakasema tumemwamini Mungu wa Haruna na Musa. Qur'ani inasema wachawi waliporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Leo wewe uje useme hakuna uchawi, hayajakufika. Siku yakikufika utajua kwamba uchawi upo. Lakini Allah anasema wama kafara Suleiman, na hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo elimu ya uchawi ilikuwa ikifundishwa na mashetani wa kijini. Uchawi upo. Ukitazama kwa macho ya kawaida unaona kama vile wachawi hawapo, Lakini ukitazama kwa macho ya ndani, wachawi wapo. Lau Allah ataondosha pazia uone kile kisichofaa kuonwa, tunaweza tukakimbiana. Na wala msidhani wachawi wameghafilika, msidhani wachawi wamelala, wako macho tena wako makini sana. Sasa kwa bahati mbaya sisi tumelala naumatul ghafilin, ule usingizi wa kughafilika. Wanatuendea mbio kutaka kuharibu afya zetu, kukatisha maisha yetu, kuharibu biashara zetu, kuharibu ndoa zetu, lakini sisi tumeghafilika. Kuja kwenye dua kama hii mpaka usikie Sheikh Abu Jadawi ametangaza dawa ya bure, na wakati wewe unatakiwa ujilinde na watu wabaya 24 saa, masaa 24 wewe jilinde na watu wabaya. Unashindwaje kwa wiki kuja mara tatu kwenye dua? Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, unashindwaje? Hizi zinasaidia sana kujilinda na hao wachawi. Ndio maana nikasema mngekuwa mna macho ya ndani nyinyi mngeogopa watu wenzenu. Wakati ule linabomolewa soko hilo jipya ili liweze kujengwa na watu wakahamia kwenye soko hili la hapa Mbugani, kulishuhudiwa vitu vya ajabu sana kule sokoni wakati linabomolewa. Watu wameshuhudia paka kama ndama, yani paka kama ng'ombe ukubwa wake, na vitu vingine siwezi kuvisema hapa kwa ajili ya kulinda maadili, lakini vimeshuhudiwa vitu vya ajabu sana. Kuna mwingine hawezi kufanya biashara mpaka ashike uchawi, hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kuna baadhi ya watu hawafanyi biashara mpaka washike uchawi, mpaka wamshirikishe Allah, likulli shay'in laha dhid, kila kitu kina kinyume. Zipo njia sahihi zitakazokufanya wewe ufanye biashara vizuri bila kumshirikisha Allah, bila kushika uchawi, na ukafanikiwa na ukawa na salama ya duniani, kaburini na kesho akhera. Sasa ukishuhudia kama kuna vitu kama hivyo vinafanyika, basi jua kwamba maisha haya watu tunaishi katika hatari kubwa sana. Lakini pia kitu cha tatu kinachoharibu maisha yetu ni hawa shayatinul jini, mashetani wa kijini hawa. Na kwa bahati mbaya wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni. Kwa hiyo ni rahisi mno kutufanyia uadui, sababu wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni. Halafu ni kiumbe ambaye anaweza kukaa kwenye mwili wako wewe na akatembea kupitia njia za damu. Huoni kwamba ni kiumbe hatari sana huyo? Ukimwona inasoma dua mtu anapandisha majini, ina maana yule jini yuko ndani ya mwili na amekaa kupitia ile mishipa ya damu. Sasa anaweza akakuacha salama? Hawezi kukuacha salama. Kitakachokukinga wewe na hawa mashetani ni hizi dua, kwa sababu wamepewa uwezo mkubwa wa kukuvaa wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumai, alimwambia tamani alayya ma shi'ita, nataka utamani kutoka kwangu lile unalolitaka. Akatamani vitu vitatu. Akasema atamanna an nara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Wa an naghiba tahta thara, na ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka kwenye tabaka la chini la ardhi. Wa ayasira kahaluna shaba, na ninatamani mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kurudia kuwa kijana. Sasa alipotamani waonekane, wawaone viumbe wengine, lakini wao wasionekane, ina maana akitaka kufanya lolote juu yako wewe aweze asionekane. Na hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliwahi kuulizwa, Shekhe, tuambie kaifa ta'atil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia kwenye miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana mili? Shekhe akawajibu akawaambia, inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wamepewa uwezo na Mungu wa kujibadilisha kutoka kwenye hali hii kwenda kwenye hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, wana uwezo pia wa kujibadili kutoka kwenye umbile hili kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, wana uwezo pia wa kujigeuza wakawa kimiminika au hewa. Sasa jini akiwa kimiminika anaweza kuingia kwenye kinywaji chako, Unakunywa maji, unakunywa juisi, unakunywa soda, unadhani unakunywa kinywaji cha kawaida, kumbe ndani yake yuko shetani wa kijini anakuvaa kwa urahisi. Anaweza akajibadilisha akawa hewa, unavuta hewa unahisi ni ya kawaida, kumbe jini amejichanganya na hewa hiyo, anakuvaa kwa urahisi, anaanza kutembea kupitia mishipa ya damu, unahisi kutembelewa na vitu, maumivu yenye kuhamahama, kumbe tayari wewe una masu. Ndio tunaishi na hawa viumbe, wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni. Salama ni kudumu kwenye dhikri. Salama yako wewe ni kudumu katika dua kama hizi. Ajabu ya Rahmani, siku tatu kwa wiki unashindwa wewe kuhudhuria, tena ni masaa machache, sio kwamba ni siku nzima, ni masaa machache kabisa. Zamani kule Nera ilikuwa wiki nzima dua zipo na watu walikuwa wanahudhuria kwa wingi kule Nera kule wiki nzima. Tukaona kuna wajibu watu wafanye kazi zao sasa, ili wapate fursa ya kuja kituoni. Wiki tatu sio za kufanyia upuuzi, na dua zinazosomwa hapa ni dua kweli na si utapeli unaofanyika hapa, ni dua kweli, mtu akizisikiliza ni dua na zinasaidia sana. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kudumu katika uradi huu. Tusemeni amin.
Amina.
Tusemeni tena amin.
Amina.
Mbele yetu kuna dua ya tarehe 8 mwezi wa 10, dua ya Ahli al-Badri ambayo tumeigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza atarajumu. Siku hiyo ya tarehe 8 tutashambulia uadui. Nimezungumzia husuda na vijicho vitashambuliwa siku hiyo. Siku hiyo tutashambulia uchawi. Siku hiyo tutawashambulia mashetani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza itakuwa atarajum. Na wewe utanuia, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa sehemu hii ya kwanza ya dua niangamizie kila aina ya uadui ulioko katika mwili wangu. Niangamizie maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi yanayotokana na shetani, maradhi yanayotokana na hasadi na vijicho. Niondolee nuksi pamoja na vifungo ambavyo vimetawala kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi. Utanuia kushambulia uadui. Dua inayokwenda kufanyika ni dua kubwa sana. Wallahi, ukiikosa hii dua mpata hasara kubwa. Lakini sehemu yetu ya pili itakuwa rajuul adawa. Tunauchukua uadui kutoka katika miili yetu au kutoka kwenye majumba yetu au maeneo yetu ya biashara na kurudisha kule ulikotoka. Na hii ni kwa njia ya kulipa kisasi, kwa sababu malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Haya ndio mafundisho ya Qur'an. Fajazau sayyi'at sayyi'atu mithluha, malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Ikiwa wewe umemroga mtu maradhi, hayo maradhi ya kurudie wewe. Umemroga nuksi, hiyo nuksi ikurudie wewe. Umemfunga, kifungo hicho kikurudie wewe. Umefanya dhulma, ukamdhulumu aseti mojawapo miongoni mwa aseti za kidunia, dhulma irejee kwako wewe. Na tunaambiwa adh-dhulmu la yadumu idha dama damara, dhulma haidumu, ikidumu huwa inaangamiza. Mtume anasema ittaqu da'watal madhlum, iogopeni dua ya aliyedhulumiwa. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu pazia. Aliyedhulumiwa akinyanyua mikono akamuomba sawa sawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue kwamba dua yake haina pazia. Sasa kama umerogwa maradhi, umedhulumiwa afya wewe. Mtu kakuharibia biashara, kakudhulumu, kakuharibia ndoa, amekudhulumu, nyanyua mikono, sema na Allah akuangamizie hiyo dhulma na airejeshe kwao. Maana kwako sio mahala pake, irudi kwao, ili yule na yeye aonje joto ya jiwe, ajue mchezo huo mbaya, mchezo huo ni mchafu, mchezo huo haukubaliki katika jamii. Kwa hiyo sehemu yetu ya pili ya dua itakuwa ni rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Na sehemu ya tatu alwiqaya, tunakinga.
Kinga madhubuti, sio ile kinga ya kupigana chale. Nilisema juzi kuna watu wamechanjwa humu, akikuvulia nguo subhanallah, ni ramani ya Afrika. Ukimshika hivi utafikiri umemshika samaki hivi. Watu wamechanjwa, alafu zile chale huwa zina kawaida, wakati fulani huwa zinawasha, zinauma. Wallahi hao waganga sijui wanawakupakeni nini. Sasa kinga kama hizi ni kinga ambazo hazikubaliki, ni kinga zenye madhara. Lakini kinga ya Ahlul Badri huchanjwi mahala popote wewe. Ni kinga nzuri, ni kinga madhubuti, ni kinga ya uhakika. Tena unashiriki kwa masharti nafuu kabisa. 10,000 kitu gani? Leo niite mimi nyumbani kwako nikusomea Ahlul Badri ya peke yako, pesa nitakayokuchaji. Sasa kuna mtu mwingine anauliza, na watoto na wenyewe tuwalipie. Hata kama una watoto 10, 100,000 kitu gani? Walipie. Una nyumba yako, lipia nyumba. Una eneo lako la biashara, lipia. Una shamba, lipia. Masharti yake ni nafuu sana, lakini kinafanyika kitu cha maana. Kwa hiyo jiandikisheni. Kama unahitaji kushughulikia mwili wako, ukishajiandikisha nitakupatia kadi maalum, kwa sababu siku hiyo mtaingia na kadi. Lakini pia nitakupa chupa moja, ambayo chupa hii ndani yake kuna mbaazi. Tulisema mbaazi namna unavyofanya kazi, unaitwa mti mkuu likathrati istimalatihi, kwa sababu matumizi yake ni mengi upande wa tiba, ndio maana unaitwa mti mkuu. Lakini ndani yake kuna mkunazi, minan nabatati almuhabbabatu inda rasulillah, ni miongoni mwa mimea iliyokuwa ikipendwa sana na Mtume, mkunazi, mpaka Mtume akasema man qata'a sidrata sawaba Allahu ra'sahu 'ala an-nar, yoyote atakayekata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Wafasiri wakasema mikunazi inayokusudiwa ni mikunazi ya Makka na Madina. Kwa nini Mtume alikataza isikatwe mikunazi hiyo? Ataka miji hiyo miwili isiwe ni miji ya mabalaa, lakini iwe na kinga, iwe na baraka. Ndio maana anasema msikate mikunazi ya Maka na Madina. Na Mtume akatuhimiza tupande mikunazi kwenye majumba yetu. Anajua ina kinga, inaondosha mabalaa, inaongeza baraka. Kwa hiyo mkunazi ukitumika vizuri unashambulia, unarejesha, unakinga. Na hata yule alokufa yule wakati wa Mtume, Mtume alisema aghsiluhu bima'in wa sidri, muosheni kwa maji na mkunazi. Maji yale yana baraka, kuyapata maiti ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mkunazi pia umo kwenye hiyo chupa. Lakini pia kuna msaka uchawi. Nilisema jana haukuitwa msaka uchawi ila kwa tabia ile ya kutafuta uchawi mahala ulipo. Ukitumia kwa kunywa utasaka uchawi kwenye mwili, ukitumia kwa kuweka jirani utasaka uchawi kwenye mwili au kwenye nyumba. Pia tumelizingatia hilo, tumeuweka humo. Lakini kuna mlinzi unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Lakini kuna mdawadawa, kuna msungururu na kuna chumvi ya mawe. Nikuambieni nini kuhusiana na chumvi ya mawe? Hakuna asiyejua faida yake. Ndio maana hata zamani ukienda kwa jirani eti unasema usiku, unasema mimi nataka chumvi, na nimetumwa chumvi, nimekuja kuazima chumvi. Unaomba chumvi, unatamka chumvi, upewi. Lazima useme dawa ya jiko, si ndio? Watoto wa kileo hawajui hiyo, lakini zamani watu wanajua. Usiseme chumvi nyakati za usiku, sema nimekuja kuomba dawa ya jiko, si ndio? Ina siri kubwa sana, hatuna muda tu wa kutaja, lakini huko mbeleni tukipata fursa tutataja chumvi ina nini katika kushambulia uadui, katika kurejesha uadui kule ulikotoka, lakini katika kukinga. Vitu saba vimo ndani ya chupa. Lakini chupa hii haikuachwa hivi hivi, imezungushiwa aya. Aya ya 9 kwenye surati Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tukajaalia mbele yao kiziwizi, ndio maana ya aya hii, na nyuma yao kiziwizi tukawafunika wakawa hawaoni. Hii ni aya ya kukinga hii. Ukiitumia vizuri, adui hatoona nyumba yako, hatokuona wewe, hatoiona biashara yako. Ukiitumia vizuri aya hii. Ndio aloitumia Mtume wakati anatoka Maka na kwenda Madina.
Nyumba yake ilipozungukwa na Makuraishi wataka kumuua, Allah akampa ilham, soma aya hiyo, wamwagie mchanga. Wakalala, hawakumuona Mtume akapita. Lakini pia kwenye hiyo chupa tumezungusha shahatil wujuhu. Haya ni maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati vita vya Badri vinataka kuanza, washirikina wapo 1000, maswahaba 313. Mtume anainama kwenye ardhi, anachukua mchanga kwa kiganja kimoja tu hiki, kisha anasema shahatil wujuhu, ule mchanga anawarushia makafiri. Sasa tunaambiwa fama baqiya ahadu minhum illa waqad asabahu fi ainaihi wa fi udhunaihi wa fi anfihi wa fi fammihi, hakubakia yoyote miongoni mwa wale makafiri isipokuwa ule mchanga ulimpata kwenye macho yake, ulimpata kwenye masikio yake, na kwenye pua zake, na kwenye mdomo wake. Sasa mchanga gao moja, wale watu wako 1000, uliwezaje kuwafikia watu wote na ukafika kwenye viungo hivyo? Kuna siri kwenye maneno haya shahatil wujuh, katika kushambulia uadui, katika kulipa kisasi na katika kukinga. Kwa hiyo maneno haya yameandikwa pia, yamezungushwa kwenye hiyo chupa hiyo. Pia falam taktuluhum walakinna Allaha qatalahum, aya hii nayo imeandikwa, hamkuwaua washirikina, Allah ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ya Muhammad, ulipotupa ule mchanga Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Aya hii pia na yenyewe imefanyaje? Imeandikwa. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa sasa tumejikinga kwa aya hizi, tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu, tunatafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi, kama zilivyofanya kazi maneno haya, kama yalivyofanya kazi kwa Mtume, ndiyo yafanye kazi kwetu sisi. Na jambo hili ni mujarrab, sio kwamba tunabuni au ndio tunaanza kulifanya, limefanyika na wengi wamenusurika kupitia mfumo huu. Kwa hiyo tujiandikisheni. Ukishajiandikisha, ukipewa hii chupa, kama ni mwili wako tu, nenda kailalie kwenye mto wako, funga sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako, itasachi matatizo biidhnillahi taala, na kuyaweka humo ndani ya chupa. Siku hiyo ya tarehe 8 njoo na hiyo chupa kwa lengo la kuangamiza, kurejesha matatizo kule yaliko na kukinga. Lakini pia usisahau siku hiyo kuja na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia na mchanga wa kivuli cha mguu wako, cha mkono wako wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani. Hivi ni viungo vya kinga hivi. Ikiwa mchawi anapotaka kukuroga anatumia kitu kinaitwa atharul matlub, vinasaba vyako anatumia. Kivuli chako ni kinasaba. Unakuwa kuwa kila kitu kina kinyume chake. Sisi tuna uwezo wa kukurogoroa wewe biidhnillah kupitia kivuli, kupitia mchanga wa kivuli cha mwili wako. Tuna uwezo wa kuondosha matatizo haya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema wama hum bidharrina bihi min ahadi illa biidhnillah, wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yeyote ila kwa idhini ya Allah. Vipi sisi tusiwe na uwezo wa kumrogoroa yeyote kwa idhini ya Allah? Kama madhara yanamfikia mtu, yani madhara yanayotokana na mchawi yanamfikia mtu kwa idhini ya Allah, vipi manufaa yasimfikie mtu kwa idhini ya Allah? Ni jambo lisilowezekana. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, hakutupa mabalaa isipokuwa ametuonyesha njia tupite vipi kwa ajili ya kuyaondosha mabalaa hayo. Lakini kama unahitaji kurekebisha nyumba yako, mauzauza yamezidi ndani ya nyumba, haulali, baraka imeondoka, ugomvi, maradhi hayaishi, ukijiandikisha kwa sadaka shilingi 10,000 utapatiwa chupa 4. Kuna mwingine eti 10,000 anataka hiyo hiyo mwili, hiyo hiyo nyumba, hiyo hiyo biashara, hiyo hiyo shamba, hiyo hiyo nini. Lazima muwe na haya jamani. Kwa hiyo kama unahitaji kurekebisha nyumba utalipa 10, unahitaji biashara utalipa 10, unahitaji shamba utalipa 10, na kila kimoja utapewa chupa zako 4. Hailazimishi uweke kila chupa kwenye pembe. Chagua chumba kimoja katika hiyo nyumba unaotaka kuitengeneza, ziweke sehemu zile chupa.
Vitu vilivyomo humo kwenye chupa pamoja na aya za Qur'ani zitasachi matatizo na kuyaweka humo. Tarehe 8 sasa, chukua mchanga wa pembe ya nyumba yako au kiwanja chako, kunja vizuri kwenye kitambaa, njoo nao hapa. Kama ambavyo Mtume aliweza kuwaangamiza washirikina kupitia mchanga, na sisi tunakuja kuyaangamiza matatizo kupitia mchanga. Usisahau kufanya hivyo. Jiandikisheni mapema. Tulisema hizi chupa zikiisha hizi, hakuna chupa nyingine tena. Uwezo wa kuziandaa hizi hatuna. Na hata hivyo sisi hatuhitaji watu wengi sana, ni watu wa kutosha katika hili eneo. Kwa hiyo walhaqu liman sabaqa, yule anayewahi ndiye atakayekuwa amepata fursa. Haki ni kwa yule anayewahi. Kwa hiyo jiandikisheni ili muweze kujihakikishia kushiriki vyema katika zoezi hili. Baada ya kuyasema hayo, leo niliahidi nitagawa Alfajiri poda, na kweli dawa hiyo ni poda na ina harufu nzuri kama mfano wa poda, na mimi nataraji inakwenda kuleta mazuri kwenye biashara zenu, tusemeni inshallah. Inakwenda kuleta mazuri kwenye ndoa zenu, tusemeni inshallah. Lakini itakwenda kutia nuru na kung'arisha nyota na kurejesha mvuto, tusemeni inshallah. Inakwenda kuondosha giza. Kuna kitu kinaitwa sihirul inkis, uchawi wa giza ule. Mtu anavishwa giza la kishetani, linakuwa linamtangulia kwenye kila jambo lake zuri alotaka kulifanya. Dawa hii Alfajiri poda inakwenda kuondosha lile giza, na nyota njema huonekana alfajiri. Ikaitwa alfajiri kwa namna ya ufanyaji kazi wake. Unaweza ukaitumia dawa hii kwa kuoga na maji ya vuguvugu. Dawa ni vizuri iogwe na maji ya vuguvugu kwa ajili ya kuchangamsha. Lakini unaweza ukaitumia kudekia kwenye biashara yako. Unaweza ukatumia kudekia kwenye nyumba yako. Alfajiri poda una uwezo wa kuitumia kwa kutia kwenye ubani na ukachoma, ukajifukiza au ukafukiza kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara. Lakini Alfajiri poda unaweza ukaoga kwa sukari. Alfajiri poda unaweza ukaoga kwa maziwa. Alfajiri poda unaweza ukaoga kwa zaituni. Alfajiri poda unaweza ukaoga kwa khardal. Alfajiri poda unaweza ukaoga kwa kutumia habatu saudaa, ambayo Mtume anasema shifau likulli dai, ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa hiyo kwa wale ambao walichukua namba watapata, na waliochukua namba ni wachache mno, hawazidi 150, na tulisema tutatoa pisi 200 bure. Sasa wale ambao hawana namba tutawarahisishia ili na wao wapate ile Alfajiri poda. Utakuja na sadaka yako ya shilingi 2000, lakini baada ya kuwa tumegawa zile za bure nitakupatia hiyo Alfajiri poda. Lakini siku ya leo nimekuandalia hii dawa. Hii dawa ni ya kijani, nishawahi kuitoa hapa na nimepigiwa kelele sana niandae tena. Na mmoja katika wale walionipigia kelele ni dada Khadija. Anasema dawa hii ni nzuri sana upande wa biashara, ni nzuri sana upande wa mvuto, inaitwa green powder. Mtakumbuka niliwahi kuitoa. Hii ilitolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000, ilitolewa hivyo. Dawa hii green powder unaweza ukaitumia hii kwa kuchanganya na ubani ukajifukiza wewe, kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto, kuondoa nuksi, kufungua mafundo ya kichawi, kufukuza mashetani, kuondosha chuma ulete. Unaweza ukaitumia pia kwenye eneo lako la biashara kwa kuchanganya na ubani, kufukiza, au nyumbani kwako, hii unaitumia. Lakini unaweza ukaitumia kuoga, unaweza ukaitumia kuchanganya na mafuta na kupaka. Green powder dawa nzuri na majibu yake ni ya haraka, yaani unapaka alafu unaanza kujikagua saa hiyo hiyo. Mchanganyo wake ni ghali sana. Humu kuna asali ya wale nyuki wadogo mbichi originali imeingia humu, lakini humu kuna maua rozi ambayo yamesagwa yakaingia humu. Humu kuna ule udi wa Kihindi umeingia humu. Humu kuna ubani maka grade 1 ambao umesagwa, ubani maka grade 1 umeingia humu. Kuna ule udi wa Kiomani ule Ye Khadija anajua kopo moja mimi huwa nanunua 100,000, ule udi kopo moja imeingia humu. Sasa hii green powder hii badala ya kukuuzia kwa sadaka ya shilingi 10,000, ukichangia kituo nitakupatia kwa shilingi 5,000 tu, lakini pia nitakupa na maji ya mrehani haya, ambapo ndani yake kuna aya za Qur'ani za kung'arisha nyota, kufungua mambo, kubatilisha uchawi. Lakini maji ya Zamzam yamo humu, maji yaliyotoka kwenye makutano ya bahari mbili yamo humu, maji yaliyotoka katika kisima cha Mwanga Pwani Zanzibar yamo humu, maji ya mvua yamo humu. Nitakupatia hii kama ofa. Ukichukua hii kwa shilingi 5,000, kisha nakupatia maji ya mrehani bure sana. Kwa hiyo kabla hatujagawa zile dawa za bure kwa wale ambao wanahitaji sasa green powder pamoja na maji ya mrehani, ni fursa ya kuja kuchukua. Hesabu kwamba unachangia kituo, lakini hapo hapo unajitibia. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.